Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita. Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini.
Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini yanayofanyika katika mkoa wa Geita, viwanja vya Bomba Mbili. Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF nao ni washiriki katika maonyesho haya, ambapo kupitia maonyesho haya wameandaa NSSF Day ambayo ni siku maalum walioitumia kuendelea kutoa elimu kwa wajasiriamali kupitia semina maalum iliyofunguliwa na Profesa Godius Kahyarara ambaye ni katibu tawala mkoa wa Geita, kwa kuanza na kutoa rai ya kuendelea kuwahamasisha wachimbaji hasa wadogo kujiunga na NSSF.
NSSF ni shirika la umma, kwa hiyo ni vizuri tuendelee kuhamasishana, kuhamasisha wachimbaji wadogo na wakubwa umuhimu na faida za kuwa katika hifadhi ya jamii. Kwa sisi kama mkoa tumetumia maonyesho haya kama fursa ya kuendelea kusisitiza umuhimu wa hifadhi ya jamii, lakini vile vile umuhimu wa uwekezaji, umuhimu wa uwezeshaji na umuhimu wa kuimarisha sekta hii ya madini. Tumezungumzia sana teknolojia, tumezungumzia science, tumezungumzia vifaa. Wachimbaji wanafahamu faida za kutumia vifaa vya kisasa, faida za kutumia science katika uchimbaji, kwamba unapunguza ule muda wa kutafuta.
Na meneja wa NSSF mkoa wa Geita anaelezea sasa namna gani Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii unavyotoa huduma zake ili kumfikia mwananchi.
Katika kuhakikisha kwamba tunatoa huduma bora wakati wote, ofisi zote za NSSF Tanzania nzima, za mikoa, wilaya na vituo, tumeweka madawati ya kutoa huduma kwa wanachama. Kazi kubwa zinazofanyika pale ni kusikiliza wanachama, kutoa elimu ya hifadhi ya jamii, lakini pia hata kuwasaidia namna gani kama ni wajasiriamali au wafanyabiashara wadogo wadogo, namna gani waweze kufanya ili na wao tuhakikishe kwamba wamelindwa kama jinsi ambavyo dhamira ya serikali imekusudia. Ili kuhakikisha kwamba huduma hizo ni za uwazi na ni za ubora, ofisi zetu zote zina namba za viongozi wa mkoa, wilaya au kituo. Kwa hiyo mwanachama yeyote anapoona kwamba hajaridhika au anahitaji ufafanuzi, anaruhusiwa kupiga hizo simu. Simu zetu zinapatikana masaa 24. Lakini pia NSSF kwa kutambua kwamba sekta binafsi na isiyokuwa rasmi muda mwingi tunakimbizana na kutafuta riziki. Kwa hiyo tumeenda mbele sana kwenye TEHAMA, tumewafikia iwe ni waajiri, wanachama na wadau kwa njia ya mtandao. Waajiri wanaweza kufanya malipo kule waliko, lakini wakapata risiti na hata wakaandikisha wanachama wao wapya. Hii tunahakikisha kwamba hatuli muda wa mwajiri wa yeye kufanya kazi za kuingizia kipato, lakini pia kuongezea serikali katika ukusanyaji wa kodi. Kwa hiyo hizo taarifa zinapatikana, hatujatenga makundi kwamba wale wa smartphone na hawa ambao wana simu ambazo sio smartphone. Hata simu ambazo sio smartphone tuna utaratibu wa namna gani unaweza kupata huduma zetu hizo kwa simu yako hiyo hiyo. La mwisho na la msingi ni kwamba NSSF tunapinga rushwa kwa nguvu zote. Kwa hiyo popote unapotaka kupewa huduma ukadaiwa malipo yoyote, hiyo sio ofisi ya NSSF na huyo sio mfanyakazi wa NSSF. Kwa hiyo tumehakikisha kwamba tunajitahidi, lakini katika kujitahidi vishoka hawakosekani. Tumeweka namba yetu pale ya mtu yeyote ambaye ataona kuna vitendo vya rushwa, akiona hampati kiongozi kwa haraka wa mkoa, anaweza kutumia hiyo namba ambayo ni 0758 210 845.
Meneja sekta isiyo rasmi NSSF Bi Rehema Chuma anawasihi wajasiriamali walio katika makundi kujiunga na NSSF ili kufaidika zaidi.
Kabla ya hii mifumo kuanza, tulikuwa tuna mifumo yetu ya asili. Mfano, mtu akiumwa tutachanga nyumba hii na nyumba hii, tutampeleka mtu hospitali. Sasa hivi hiyo mifumo ipo jamani? Haipo eh? Mtu shambani tunaenda kaya hii na kaya hii tunaenda pamoja shambani. Sasa hivi tunayo. Kwa hiyo hifadhi ya jamii ni ya mtu binafsi.
Hifadhi ya jamii ni ya mtu wewe kufanya maamuzi kwamba jamani, mimi nisipoweka akiba leo maanake sitokuwa na mtu wa kumtegemea hapo baadaye. Baada ya utandawazi umekuja, teknolojia imekuja, vijana wanahama, wanatafuta ajira mijini, nyumbani tunawaacha wazee. Sasa hawa wazee tusipojianzishia sisi leo, maanake tutakuwa wazee ambao hawana akiba na hakutokuwa na mtu sasa wa kumtegemea hapo baadaye. Maanake ule umaskini utaendelea na nchi itaendelea kuzorota kwa sababu haina watu wenye akiba na haina watu wanaoweza kujitegemea hapo baadaye. Nisisitize tu kwamba sisi ambao tayari tuko kwenye makundi tukimbilie kujiandikisha, tujiunge ili tuweze kuandikishwa chini ya NSSF. Lakini vile vile ndani ya NSSF tuweze kupata zile fursa zote ambazo zinakuja. Tumeambiwa kuna mikopo ya Sunvin kupitia Azania Bank, lakini vile vile kutakuwa kuna mengi zaidi yanakuja. Inaweza ikafikia sehemu kama sio mwanachama wa NSSF manake utashindwa kuingia kwenye hizo fursa, si ndio jamani? Kwa hiyo tujitambue leo. Lakini la mwisho lingine ni kwamba huduma hii ni bure. Sawa, eh? Huduma ya kujiandikisha ni bure. Hakuna mtu ambaye analipia huduma ya kujiandikisha. Na kadi yetu ile ya NSSF pia ni bure. Kwa hiyo utakapokuja kwenye ofisi zetu au kwenye banda letu utapata fursa ya kuandikishwa, na leo leo au kesho utapata kadi yako na utaanza kuchangia 20,000. 20,000 sio lazima uiweke kwa wakati mmoja. Unaweza ukaidunduliza, leo umepata 5,000, lakini hakikisha, kwa sababu hii ni akiba yako, ikifika mwisho wa mwezi huo umekamilisha 20,000 ili kuweza kuanza mchakato wa kupata pension iliyo bora na kuweza kuwa sasa wewe ni mzee tajiri hapo utakapofika umri umeshindwa kufanya kazi, aidha nguvu zimeisha, lakini uchumi umepungua kidogo, basi NSSF itakukimbilia, itakuwa inakupa sasa pensheni yako mpaka utakapofariki.
NSSF Day ilikuwa na lengo maalum, na hapa meneja uhusiano na elimu kwa umma Lulu Mengele anaelezea.
Ili mwanachama uweze kuwa hai lazima uchangie, lakini pia vile vile tumeendelea kuwakumbusha huduma mbalimbali ambazo mfuko unatoa. Sio lazima mwanachama aweze kutembelea katika ofisi zetu, anaweza kule kule alipo akapata huduma mbalimbali. Lakini pia vile vile mwanachama tunaendelea kumkumbusha yule ambaye ameajiriwa kwamba anaweza katumia simu kwa njia ya SMS au kutumia kompyuta kuweza kupata taarifa zake. Kwa hiyo hiyo inasaidia nini? Inasaidia kuendelea kuongeza ubora wa huduma, kwa sababu kama mtu akiona kwamba kuna utofauti kidogo wa michango, inakuwa rahisi sana kwa mwajiri au kwa upande wa kwetu kuweza kurekebisha. Kwa hiyo hii ni fursa kwa NSSF tu katika mkoa wa Geita tukiwafikia wachimbaji madini wadogo wadogo, kwa sababu wao ni sehemu ya wanachama wa NSSF. Lakini pia vile vile ningependa kutoa rai kwa mtazamaji au ambaye unaonisikiliza, utumie fursa hii. Leo uko kijana, lakini wote tunajua kwamba ujana ni maji ya moto. Kama ukianza kujiwekea akiba ya hifadhi ya jamii kupitia mfuko wa NSSF, utakuwa una uhakika wa maisha yako ya sasa na baadaye. Lakini pia vile vile NSSF tunawakumbusha pia wanachama wanapotembelea kwenye ofisi zetu, huduma ni bure, huduma hazinunuliwi, huduma hazihitaji kwamba mtu akuonee huruma ili upate haki yako.
Washiriki nao hawakubaki nyuma kuelezea namna gani sasa walifaidika kupitia NSSF.
Lakini niwepo hapa tu kuwahamasisha waendesha pikipiki wenzangu, hasa vijana, kwamba ujana ni maji ya moto, tunaishi leo lakini kesho yetu hatuifahamu. Kuwekeza ndani ya NSSF ni jambo la msingi sana. Kuona kushauri vijana popote pale ulipo, unapoweza kuisikia sauti ama kunitizama, basi jitahidi kuwekeza ndani ya NSSF ukijua kwamba kesho yako inaweza ikawa na faida kama utakumbuka na kuzingatia hili mapema.
Hifadhi ya jamii kwangu ilikuwa ni fursa. Yaani nilijitambua tu kwamba bila hiyo fursa siwezi kusonga mbele. Na nikamweleza mwenzangu nyumbani, kama tunataka kuja kuwa na fursa nzuri baadaye, maana sasa ni vijana lakini fainali uzeeni, tuwe na hifadhi ambayo ina uhakika.
Sisi tunasema NSSF karibu yetu, tuko pamoja na nyie, na sasa tutahimizana wote, tutajiunga kuanzia sasa.
Ni maonyesho ya tano ya kitaifa ya teknolojia ya madini kwa mwaka 2022 yanayofanyika katika mkoa wa Geita.
Maonyesho haya yanafanyika katika viwanja vya Bomba Mbili yenye kauli mbiu madini ni fursa za uchumi, ajira kwa maendeleo endelevu. Ndalini Media, popote tunakufikia. Utakuwa nami Consolata Msungu, nitakujuza mengi sana yote yanayoendelea katika maonyesho haya ya madini.